News.
Siogopi fani, naifanya navyotaka, na furahi upinzani nao nataka muafaka. Ripoti uko kitani, mambo yameshawakolea, nasikia hadi kanisani wanaimba.
Star muziki Young Dee Paka Rapper amesema kuwa rekodi yake mpya ya Ka Obama ambayo ni maalum kwa ajili ya kumwenzi marehemu Albert Mangwair ni kazi ambayo alikuwa nayo toka miaka 2 iliyopita na imetoka sasa kama kazi yake rasmi kuonyesha heshima na shukrani kwa mchango wa marehemu katika muziki wake. Young Dee ameiambia E-Newz kuwa hakutaka kutoa rekodi hii katika kipindi kile cha msiba kutokana na kutotaka iwe moja ya kazi za mpito ambazo hufanywa kuwaenzi marehemu, lengo lake la kuiachia sasa ikiwa ni kutaka iishi zaidi kama kazi zake nyingine rasmi kama anavyoeleza zaidi hapa.
Leo nachana kaka Obama, mzuka ulonipanda sio ya Dar es Salaam.
Ile ngoma actually ilitokana na sababu kuu ya msingi. Mimi Ka Obama alikuwa kama ni coach na ni coach katika muziki wa kurap. Nilipata bahati ya kukaa naye mara chache sana kabla hajafariki. Yeah, as a coach, kwa kama as a coach mimi nilikuwa nimeandika verse kwa ajili ya kujiandaa na hiyo collab ambayo nilikuwa nataka nifanye na Ka Obama, na kwa ndio ikawa hiyo ndio ikawa yani automatically nikajikuta nafanya hivyo, hata sikuandika. Sikutaka kuitoa kipindi kile cha msiba kwa sababu niligundua kwamba trend ipo hivi kwamba mtu anapofariki anakuwa na hype ya kuzungumziwa, unajua anakuwa kama highlighted kila sehemu kama Obama, afu baada ya muda mfupi watu wanasahau, inaanza kuzungumzia vitu vingine. Kwa hiyo nikaona Ka Obama kwa heshima ile ngoma nisitoe kipindi kile cha msiba, isiwe kama ni ngoma ya kiki ya msiba, iwe ni ngoma ambayo itaishi kwa muda mrefu. Na sio ngoma ya tribute, ni ngoma ambayo nimeifanya kwa ajili ya kumweza Ka Obama in a way kwamba it's my official song. Actually na shoot video kabisa, itakuwa ni my official song.
Leo nachana kaka Obama, mzuka ulonipanda sio ya Dar es Salaam. Leo nachana kaka Obama, mzuka ulionipanda sio ya Dar es Salaam. Sema yeah, nachana kaka.
Sweetie baby, oh, wenipatie baby, tulize roho yangu habibi.
Msanii ambaye kwa sasa pia anafanya vizuri katika utayarishaji muziki Barnaba Classic ameeleza kuwa lengo la studio yake mpya ya High Table, licha ya kuwa inahusika katika utayarishaji wa muziki wa Bongo Flava pekee, lengo lake ni kuwekea muziki huo uhai na kuufanya udumu zaidi ya ilivyo sasa. Barnaba amesema kuwa kwa kazi chache ambazo ametayarisha mwenyewe na zimetoka sasa, ana imani kubwa kuwa ataweza kushindana na soko la muziki wa kimataifa kama anavyoeleza hapa.
Sound ya muziki Tanzania. Of course tunafanya Bongo Flava, lakini when it comes kwenye international tunahitaji muziki ambao uko reality, utaupiga na utadumu, utaishi. Kwa nia na dhumuni la kufungua studio yangu ni kubadilisha sound ya muziki wa Tanzania, kuleta sound ambayo itabishana na sound za international na kuweka muziki kwenye soko ambalo linahitajika na la kudumu. Kwa hiyo iTable Sound naamini ni studio ambayo italeta mabadiliko makubwa kwenye muziki, kwenye quality, kwenye waimbaji na kila kitu kwenye tasnia ya soko la muziki Tanzania.
Wenipatie baby, nitulize roho yangu habibi, my sweetie baby, oh.
Rappers are monkey flipping with the funky rhythm. I be kicking, musician, inflicting composition of pain, Scarface, sniffing cocaine, holding the M16.
Rapper Nas ameungana na jarida la kimataifa la The Guardian kutoka nchini Marekani kutangaza namna nchi nyingine kutoka sehemu mbalimbali duniani ikiwepo Uganda iliyopo Afrika Mashariki zilivyo na uwezo na upendo wa utamaduni wa hip hop na break dancing. Hii ni kupitia makala ya video yenye dakika 6 ikihusisha mijadala ya vijana juu ya vile hip hop inamaanisha katika jamii zao ambazo zinakabiliwa na umasikini mkubwa, na kuonyesha kuwa nyuma ya picha mbaya inayotolewa na vyombo vya habari, jamii hizi zina vijana walio na utajiri wa utamaduni huo. Nchi nyingine ambazo zinahusika katika makala hiyo ni pamoja na Colombia, Yemen pamoja na Cambodia.
Back up the max pit that was hitting niggas one round.
Kabisa wagalade. Hey yo, this is Barnaba with Classic. Usikose kutazama E-Newz kila siku ndani ya EastAfricaTV. We keep in touch. Hala 5.
Tunacheki na Hala 5 leo, furahi day time ya wewe shabiki wa E-Newz wa ukweli kabisa kushine kupitia picha safi kabisa ambazo umetutumia, na picha ya kwanza ndio hii hapa, anakuambia Hala 5. Jina langu naitwa Timotheo wa Mbezi, nilikuwa na wapa hai washikaji zangu tuliomaliza Mugabe Sekondari pale Sinza. Ujumbe nimewakumbuka sana, hasa kundi lake lililofahamika kama Team Crazy. Ha ha ha, anakuambia hapana chezea EATV utashinda njaa. Okay, ni Pino Charles nikiona mwanangu Isa Nasoro na Makoe pande fulani hivi za Igunga Tabora. Anakuambia tunaangalia E-Newz na tunawatuliza kama mpira uwanjani. Hala 5 akiwa poa kabisa, amemaliza tizi kabisa fresh pale. My name is Ali Manyanya, shoutouts kwa Msechu, Chief Frank, Ibra Shaina na wote wanaoangalia E-Newz time hii. Amemaliza kusema Hala 5, na kwa picha hii ndo tunafunga ukurasa wa Hala 5 leo. Endelea kututumia picha vile vile video safi kwa ajili ya Hala 5 kupitia enews@eatv.tv. Okay, more face more flavor, na kuambia enjoy your furahi day, spend it with happiness, have fun out there. I'm out of here.
Usalama Kishimani Entertainment Morogoro na cheki EATV, E-Newz na cheki usio. Yani shaloti za kutosha. Hala.
E-Newz.